Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya neema yake na nguvu zake na ulinzi wake na kibali chake ambayo Mungu amenipa.
Of course nimeongea na kuna mambo mengi nataka kuzungumza naye nikaona nikaona nikajisikia huruma, nimeelewa sana.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake wote wa mwaka huu 2024 kuanzia Januari hadi sasa Disemba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu.
Wengi nikasema basi ngoja mimi nikinyoe baba.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake, kibali chake.
Kwa hiyo hivi unaziona hivi. Nilikuwa nadhani nyumba vile vile, lakini jambo la pili pia ikasaidia gharama zote za kukodisha kumiliki kwako.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya nguvu zake, maana niko si kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni kwa uwezo wake, bali ni kwa Roho wake Mtakatifu.
Lakini kwa kabisa nimetupatia hapa kila kitu.
Basi napenda niende nikazungumzie kuhusu siku ya leo ujumbe huu wa mwaka 2025.
Mzungu alikuwa nishakwambia. Nyumba iko kila kitu. Asubiri kufahamishe ujio mkuu unisaidie.
Hii ni ujumbe na unabii juu yako mtu wa Mungu. Hii ni ujumbe au unabii wa mwaka 2025. Biblia inasema hivi, kitabu ile cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza tu. Inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake likajaa hekalo. Mwaka wa 2025 itakuwa ni mwaka wa kumwona Bwana, na huyo ambayo amekuwa ni kizuizi chochote ambacho imekuwa kizuizi kwenye maisha yako ambayo inakuzuia usimuone Bwana, haijalishi ni nani, Mungu ataondoa kila vizuizi vyote ili uweze kumwona Bwana. Inaweza ukawa una shida yoyote, unahitaji lolote, umekuwa ukiomba Mungu, lakini unakutana na vizuizi, unakutana na vikwazo vya aina mbalimbali ambavyo zinakuzuia usiweze kumwona Bwana. Mwaka 2025 Mungu ataenda kuondoa kila vizuizi. Huyu Usia, Biblia inazungumzia kwamba Isaya alisema alimwona Bwana mwaka ule alipokufa. Kwa hiyo kila chochote ambacho imekuwa ni kizuizi ambayo inakuzuia usimwone Bwana, mwaka huu 2025 tunapoenda kuingia, akafe katika jina la Yesu Kristo. Chochote, haijalishi ni mfalme gani wa nguvu za giza, mfalme yoyote ya kila aina ambaye amesimama kwenye maisha yako, ambayo amesimama amekuwa kizuizi, anakuzuia usimwone Bwana, mwaka 2025 akafe ili uweze kumwona Bwana. Chochote ambacho amesimama mbele yako anayekuzuia usiweze kumwona Bwana, akafe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mwaka wa kumwona Bwana, ni mwaka wa kumwona Bwana katika maisha yako yote. Ni mwaka wa kumwona Bwana kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye huduma yako, kwenye vitu vyako vyote, mahali popote utamwita ataitika, maana yuko ameisha ondolewa kila vizuizi. Nasema ni mwaka wa kumwona Bwana, vizuizi vyote vitatoweka mbele yako. Ndio ujumbe ambayo nimepewa, mtu wa Mungu ambao unamtegemea Mungu, unayemtafuta Mungu, unayemwomba Mungu. Mwaka huu 2025 ni mwaka wa kumwona Bwana, ni mwaka wa kumwona Bwana. Huyu Uzia atakufa. Huyu Uzia ambayo anakuzuia usiweze kumwona Bwana, mwaka huu 2025 tunapoenda kuingia, akafe ili aondoke hiyo kizuizi mbele yako ambayo inakuzuia usiweze kumwona Bwana.
Na kuna mambo mengi nataka kuzungumza naye nikaona nikaona nikajisikia huruma, nikaelewa sana.
Kwa hiyo mwaka 2025 ni mwaka wa kumwona Bwana. Barikiwe sana, ukaonane na Bwana, ukakutane na Mungu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye huduma yako, kwenye nyumba yako, chochote ambacho unafanya ukakutane na Bwana na ukamwone Bwana akikutana na wewe, ukakutane na Bwana akakujibu maombi yako, akakujibu chochote ambacho umehangaikia mwaka huu, miaka yote 2024 na miaka yote ya nyuma.
Wengi nikasema basi ngoja mimi nikinyoe baba. Kwa hiyo hivi unaziona hivi. Nilikuwa nadhani nyumba vile vile, lakini jambo la pili pia ikasaidia gharama zote za kukodisha kumiliki kwako. Lakini ikanikubalishie kwa kabisa nimetupatia hapa kila kitu. Mzungu alikuwa nyumba iko kila kitu.
Mwaka huu 2025 unapoenda kuingia, ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Ujio mkuu unisaidie.
Huo ndio ujumbe wa siku ya leo. Barikiwe sana, Mungu akufunike, akulinde. Ubarikiwe sana. Amen. Mimi ni mtumishi wa Mungu Prophet Nabii Engineer Laitapwaki. Ubarikiwe sana, Mungu akufunike, Mungu akusingire, Mungu akulinde. Hili ni neno kutoka mbingu, Natamka leo juu yako.